Ikiwa masaa machache yamepita tangu mwanamuziki Rayvanny alipoachia kolabo yake na mwanamuziki Diamond inayokwenda kwa jina la Maboko, ikiwa na mapokeo makubwa, na kwa mara ya kwanza tulisikiliza kionjo cha Maboko siku ya jana baada ya mwanamuziki Diamond kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Harmonize aka Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video akiwa na Bang nyumbani na amefanya tangazo la moja kati ya kampuni ambazo ameingia nazo dili la ubalozi. Ila Mwijaku amekuja chini kwenye uwanja wa comment anasema vile wanapoyanga na maji yao kisha wewe unakunywa dash dash. Ha ha ha. Hapo kwenye dash dash namaanisha ni kinywaji ambacho Harmonize ameingia nacho balozi, siwezi kukitaja. Pia Mwijaku aliendelea tena kupitia ukurasa wake wa Twitter, alienda tena kule na kuandika kuhusiana na wimbo mpya wa Rayvanny pamoja na Diamond. Anasema wasanii acheni woga, mshaurini msanii mwenzenu anapotea sasa. Ndio nyimbo gani da? Ehe, Mungu wangu, jahazi linazama la muziki wa kizazi kipya. Na chini pale kwenye caption akaandika hashtag ushuzi wa nyau, hashtag pumbavu kabisa. Hayo ndio maneno ambayo ameandika Mwijaku ikiwa masaa machache tangu mwanamuziki Rayvanny pamoja na Diamond walipoachia kolabo yao ya Amaboko. Hii inakuwa ni kolabo ya tano kati ya Diamond na Rayvanny kufanya pamoja. Tulianza kuwasikiliza kwenye Salome, tukawasikia kwenye Yena, tukawasikia kwenye Tetema, tukawasikia kwenye Timua Vumbi, na sasa hivi tunawasikia tena kwenye Amaboko. Na watu wanadai kwamba wimbo wa Amaboko beat yake imefanana na wimbo wa Timua Vumbi, na video mpaka sasa hivi bado haijatoka, huenda kuanzia kesho ama muda huu, muda wote waka drop video hii. Na imekuwa kawaida ni wimbo mmoja tu ambao Rayvanny na Diamond wamefanya pamoja na video haijatoka, ni wimbo wa Timua Vumbi, lakini zingine zote video zilitoka. Hata ule wimbo wa Mwanza au Nyegezi ambao ulifungiwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA ulikuwa na video pia.